Umchukue tu labda malaya, si ndio? Ulale naye umwache geto, alafu uondoke umwache geto. Blaza,
Jamaa si aenda kazini. Alipoenda kazini demu ndo akafanya ndo jamaa kurudi akakuta chumba inaongea yenyewe.
Nilikuwa niko kazini shift ya usiku na ule asubuhi nikakuta dem kaondoka kila kitu.
Na
Kwanza geto sipelekagi kahaba, mimi naendaga guests mara nyingi.
lazima nifanyie usafi kwanza, kwa sababu namwamini.
unamwamini. Okay. Inakuwaje?
Fresh kama kaa.
Mambo anaendaje? Eh bana, na swali hapa nataka nikuulize. Unajua kwenye haya maisha yetu ya vijana ya utafutaji inawezekana ikawa haujaoa au sio? Na wengi sasa hivi unakuta sababu za kutokuoa ni kwamba sijajipata na vitu kama hivyo, au sio? Mtu anaamini kwamba akishajipata nini anaoa. Sasa kuna yale maisha ambayo tumekuwa tukishayazoea, yamekuwa ni kawaida kabisa kwamba una mpenzi unaweza ukamleta nyumbani akakaa siku mbili akawa akaja weekend akaondoka. Sasa kuna changamoto, kuna baadhi ya watu ambao wanawaleta wapenzi afu umeondoka kwenye harakati, umemwacha nyumbani, unarudi kaondoka na mazaga yote. Hilo unalichukuliaje?
Ameonyesha nitokeaga hiyo.
Ilikuwaje?
Nilikuwa niko kazini shift ya usiku na ule asubuhi nikakuta dem kaondoka kila kitu.
Alikuwa amekuja nyumbani kwa muda gani?
Nilikuwa naishi naye mwaka na miezi miwili.
Ah, ulikuwa unaishi naye kabisa. Ulifanyaje ulipofika nyumbani baada ya kukuta vitu havipo?
Yaani nimuuliza mama mwenye nyumba, tulikuwa nimepanga kizote. Mama mwenye nyumba bana, iko vipi ambayo huyu kaondoka kasafiri. Wapi kuja kupeleleza akakutaka kaolewa mtaani tena, ambayo ni mtu rafiki yangu.
Hakumpigia simu kumuuliza kwamba ni nini kimetokea?
Sijampigia simu mimi.
Kwa nini humpigia simu? Kwa nini humpigia simu?
Nilijua hata kila kitu kachukua uamuzi tena nimpigie simu nini.
Kwa hiyo hukutaka kabisa kumpigia simu.
Sikutaka yeye.
Inawezekana muda huo kidogo ulikuwa unajiweza, pesa unazo.
Ah, chenji zilikuwepo.
Oh, ndio maana hukutaka kuhangaika wala vitu vyako.
Uhangaika
Vitu ambavyo aliondoka navyo vilikuwa na thamani gani?
Kitanda cha chuma, godoro, kuna henga ile kuna ni kabati la kioo ya kuwekea nguo, viatu. Hiyo vilikuwa tu kama vitu kiaina tu. Sasa chini ya kupanga huwezi kununua vitu ya milioni ngapi alafu umepanga alafu
Kabisa. Ulikuwa umezaa naye?
Ah.
Ulikuwa hujazaa naye bado.
Bado.
Na ila ulikuwa unapanga sasa urasimishe mfunge ndoa na kila kitu.
Na nyumbani kwa alikuwa anajua na nyumbani alikuwa anamjua.
Okay. Ilikuathiri kivyovyote vile?
Hamna.
Okay. Haya bana, huyo ni wa kwanza. Hivi siku umemwacha mchumba nyumbani. Upo kwenye harakati kama hivi za bajaji, unatafuta pesa, unarudi nyumbani unakuta kasafirisha kila kitu, kaita kirikuu kaondoka na kila kitu. Utafanyaje?
Itakuwa haina jinsi, kwa sababu tu mwamuzi ndio alikachukua yeye, kwa sababu unajua kwamba kuna mambo alikuwa kayapanga. Unajua mpaka anafikia mtu anachukua vitu, anatoka ndani amechukua vitu, basi kuna vitu alikuwa kishapanga. Kama kuna uwezo unaweza kumfuatilia, lakini kama hakuna uwezo wote haina haja kumfuatilia, unampotezea, unaangalia maisha mengine.
Yeah.
Yeah.
Hauoni kama utakuwa umepata hasara kwa sababu haiwezekani umejitafuta kwa muda fulani ndani alafu mwisho wa siku anakuja kuondoka na vitu vyote vya ndani kweli?
Yeah, ni kweli blaza, hasara unapata, lakini haina jinsi, utafanyaje sasa? Haina jinsi, kesha beba kaondoka, unajua keshapanga kufanya kitu kama hicho. Yeah.
Hauwezi kumtafuta hata kwao.
Inategemea sasa. Unajua sisi wanaume tuko tofauti.
Yeah.
Kuna mwanaume mwingine anapotezea na kuna mwanaume mwingine anamfuatilia. Kwa hiyo sisi wanaume tuko tofauti.
Okay.
Yeah, lakini kwa upande wangu mimi nampotezea kwa sababu mimi ni mwanaume.
Utaanza upya tena.
Yeah, naanza upya.
Ah, kaka unajua unateseka sana huku unapambana unatafuta alafu mwisho wa siku mtu aondoke na vitu vyote.
Sasa utafanyaje brother wakati ndio kaamua kufanya hivyo, utafanyaje unafikiri? Waya tuchukulie kama kachukua vile vitu kaondoka navyo kaenda navyo mbali. Uanze kutumia gharama kubwa labda kutoka mpaka Dar es Salaam au Mwanza kumtafuta kwa sababu labda kabeba kitanda, godoro, TV. Unampotezea tu, lakini Mungu mwenyewe ndo atanilipa mimi.
Umewahi kufanya hivyo, kumwacha mtu nyumbani unaondoka upo kwenye heka heka, kwa maana labda kama mpenzi na
Haijawahi kunitokea, lakini nimeisha kunitokea kwa marafiki zangu.
kwa marafiki zako.
Yeah, lakini mimi bado haijawahi kunitokea.
Shemeji kwa mfano akija nyumbani, maanake wewe ukiondoka naye lazima aondoke.
Yeah, hapana, anabaki nyumbani. Yeah, lazima nifanyie usafi kwanza kwa sababu namwamini.
Anabaki nyumbani. Unamwamini.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe unahakikisha kwamba mtu ambaye unakuwa naye ni mtu ambaye unamwamini, sio watu tu hawa.
Unamwamini, yeah. By the way, yani by the way uchukue tu mwanamke labda umchukue tu labda malaya, si ndio? Ulale naye umwache geto, alafu uondoke umwache geto, blaza. Hata inawezekana? Hamna. Lakini unachukua yule mtu ambaye unamfahamu, hata baadhi ya familia unaifahamu familia yake. Hata ukimwacha ndani, kwa sababu kuna wanaume wengine wanaacha paka pesa ndani, si ndio? Yeah, hizo unakusanya unaziacha ndani.
Kabisa.
Kwa hiyo unapoondoka unajua kabisa nimemwacha mtu mwaminifu. Sasa yeah, iko hivyo.
Marafiki zako hao ambao wamekutana na tukio kama hili, wao walifanya nini? Kwa namna ambavyo mlikuwa mnapiga story.
Kwa namna tulivyokuwa tunapiga story ya kuna mtu mwingine anakuambia anaenda polisi, Anaenda kumchukua RB popote atapomkaa, atapomkuta anamkamata.
Dogo isema kisogai, dogo anaogopa kuongea.
Kuna mtu mwingine anapotezea, kwa sababu marafiki zangu zaidi ya watatu ishawakuta hali kama hiyo.
Oh.
Mtu mwingine anachukua jazba, anasema mimi haiwezekani, mimi lazima niende polisi nikamchukua RB nitamtafuta.
Sure.
Kuna mtu mwingine anamwachia Mungu tu. Yeah, iko hivyo.
Kwa hiyo wewe uliwashauri nini?
Yeah. Unamshauri, unamwambia tu fanya maamuzi yote unaweza, kwa sababu huwezi kujua moyo wa mtu. Umeona? Yaani kwamba kuna mtu mwingine unamwambia potezea, anakuambia nipotezee mimi? Mimi nipotezee haiwezekani, anakuwa yani mkali. Kwa hiyo kwa sababu ukaibiwa unamwacha. Yeah.
Nashukuru sana kaka.
Asante sana.
Haya, so huyo ni wa pili tumezungumza naye hapa. Tuko na kaka hapa. Inakuwaje? Mambo yanaendaje?
Kama kawaida.
Hivi umewahi kumwacha mwanamke nyumbani kwa maana kwamba kabla maisha poa, au sio? Umekuja naye nyumbani, labda inawezekana akawa amekuja kufanya usafi, amekutembelea na vitu kama hivyo. Alafu ukamwacha nyumbani wewe ukaje kwenye heka heka.
Hamna, sijawahi mimi kumwacha mwanamke nyumbani.
Kwa nini?
Ah, mimi nimeoa, niko na naishi na mwanamke.
Kabla hujaoa namaanisha sasa.
Ah, kabla sijaoa sijawahi kumleta demu nyumbani nikamwacha.
Ulikuwa unaogopa?
Hamna.
Kwa nini?
Nilikuwa siogopi.
Ulikuwa uogopi.
Eh.
Ila umewahi kukutana na washikaji zako ambao wana story kama hiyo?
Wengi tu nimekutana nao.
Wao wakawa wanasemaje?
Washachukuliwa vitu.
Washachukuliwa vitu.
Eh.
Mkawa mnazungumza nini? Mashauriana nini sasa?
Ah, ndio hivyo, kuna wengine wanasema mimi ninaweza nikavifuata, mwingine anasema mimi namwachia. Kwa hiyo inakuwa kila mtu na roho yake.
Kila mtu na roho yake.
Eh.
Okay. Wewe binafsi kwa mfano ikitokea ikikuta hiyo, utafata vitu, utaenda kutoa taarifa polisi au ni hatua gani ambayo utaichukua?
Ah, mimi nitamwachia Mungu tu. Nitaendelea kupambana, nitatafuta vingine.
Kaka, unapambana usiku na mchana ulali kaka, unatafuta afu mtu aje aondoke na vitu vyote geto.
Aondoke navyo tu, nitatafuta tu vingine.
Utapambana kutafuta wengine.
Eh, nitapambana.
Oh. Brother hapa na yeye pia tuambie. Inakuwaje kaka?
Haina kwa vipi hapo?
Mambo yanaendaje?
Haina noma.
Mzuka na harakati zinaendelea.
Ushindi. Mwa kazi kawaida.
Unaitwa nani kaka?
Mimi Samuel Brighton.
Umchukue tu labda malaya, si ndio? Ulale naye umwache geto, alafu uondoke umwache geto blaza.
Mara nyingi sana.
Umchukue tu labda malaya, si ndio? Ulale naye umwache geto, alafu uondoke umwache geto blaza.
Rasmi kwa maana kwamba mpenzi tu nini anakuja mara moja anaondoka.
Ile za kama nchinje za rodi kawaida.
Unamwamini?
Na muamini yeye. Mara nyingi, lakini mimi tukio sio la demu labda kani nini hadi mahela yenyewe naachaga geto achukua kitu yote. Sijawahi kutana na tukio la kupigwa tukio.
Haijatokea.
Haijawahi, sijawahi.
Umewahi kusikia kutokea kwa washikaji wako au watu wako wa karibu, kwa maana kwamba wamewacha magetoni alafu baadaye sasa wanarudi anakuta kilikuu au unapigiwa simu tunaambia oya, mbona unahama au
Hiyo tukio hata kama ni masela tuseme tunaongea ile ukweli. Yeye haina kuficha. Kuna chali yangu mmoja ndo ashapigwa hilo tukio.
ilikuwaje?
Yaani yeye ni kwamba demu ile alichukua alikuwa ameshaoana kabisa na wana hadi mtoto. Ila wakawa wameshapishana labda usiku ile makelele, si unajua ile 1 2 3. Lakini mwisho wa siku demu naye akajifanya labda hajachukia. Sijajua kipindi lilivyoenda. Lakini akajifanya labda amechukia, hajachukia. Alipotoka jamaa si akaenda kazini. Alipoenda kazini demu ndo akafanya ndo jamaa kurudi akakuta chumba inaongea yenyewe. Simu wangu akakuta mwangu na majirani wa pale walimsupport yule demu. Hakumpigia hata simu maana jamaa ndo alikana nini mbaya anampiga piga nini ndo mambo ikawa mengi.
Kwa kila kitu kiwa kimesepa. Ulimshauri nini sasa jamaa?
Yaani ushauri alikuwa na hasira.
Afanyaje? Afuatilie
Yaani ile ni kwamba ameshazaa naye. Jamaa na mwenyewe alisema poa nimebwaga. Acha nitaanza moja sana mtoto.
aende.
Sasa kwa shazaa naye.
Ikikukuta wewe unafanyaje? Kwa mfano ndo sasa hivi sasa tunaashumu imekutokea hiyo, unakuja magetoni kaka, kila kitu.
Mimi nina timing, mimi nina timing. Mimi hata nikimpeleka demu geto asubuhi lazima nitoke naye. Yaani kweli, yaani kama mimi nina timing za maana mimi najua. Yaani siwezi kusema niende na demu geto afu nimuache. Labda ni demu labda nilozaa naye ambao tena yuko Arusha, labda nimwambie tu labda aje huku ndo nakijaga geto nini ndo nakaa naye fresh.
Lakini mwanamke ambaye hujazaa naye huwezi kumwacha geto na
Kwanza geto sipelekagi kahaba, mimi naendaga guests mara nyingi. Niambie kwa nini?
kwa nini?
Pale tunapokaa ni VIP. Mwenye nyumba mwenyewe ni mtu wa kamdomo fulani. Si unajua zile. Chuga bana leo demu huyu, kesho demu huyu, chuga bana mimi uongo kama mlokole fulani. Kwa hiyo mimi nikipataga ile kunguru zangu, kama nimeotea ile kunguru, nikiipeleka geto ni kwa heshima. Labda napiga ile pap. Nikitoka na mimi nawasha chumba tunatoka wote sasa hiyo. Sasa basi ngozi geto. Hebu sasa ise.
Nashukuru mwanangu.
Haina noma mjomba wangu. Haina kweli.
Oya, so tumemaliza hivyo hapo tukipiga story na baadhi ya vijana. Hiyo ni mnada mpya hapa, na kila mmoja pia amejaribu kueleza kwa upande wake.
Tupo bado tunapambana. Hiyo kipindi gani sasa tuiangalie maana manani yako pale making'amuzi.
Tumejaribu kushare uzoefu namna ambavyo watu wamekuwa wakifanya mambo. Unajua sasa hivi kumekuwa na ule utaratibu wa kwamba inawezekana mtu sio rasmi.
Au unasemaje mjomba? Sasa unaacha mavi geto tena.
Rasmi inamaanisha kwamba hujamuoa, au sio?
Ila mjomba na mavi moja kama unaweza kununulia na mavi Inakujaga tena bila hata kupiga simu rafiki yangu.
Kwa maana ya kwamba una mpenzi tu Maisha yenu yamekuwa yakiishi hivyo, mkiishi hivyo, anakuja geto, anaondoka, anakusaidia kazi za hapa na pale, na mwisho
Ah, hiyo ndo mbaya sasa.
Inakujaga tu papo unashangaa tu.
wa siku pia mambo yanakuwa yanaendelea kama hivyo.
Hata ukijifanya haupo, unajua ile silent hiyo gonga yake utafungua.
Sasa vijana hapa wameshare uzoefu wao, lakini wengi wao wameonekana kama kuto kukubaliana na swala la kumwacha mwanamke nyumbani kwako, kwa maana kwamba kwenye makazi yako ambayo amekuwa akiishi, kwa kile ambacho anahisi pengine naweza nikamwacha nikaenda kwenye ekaeka afu akaondoka na mazaga yote.
Sasa.
Sasa swala la kuanza upya kidogo kama inakuwa sio mchongo tena. Haya bana. So hii ni kutokea mnada mpya hapa. Mimi naitwa Abedi Beti, niko na director No nyuma ya kamera. Tumetisha kama hivyo. So kesho tutakuwa wapi? Baki hapo hapo kupitia Dodoma TV kwenye akaunti yetu ya YouTube, lakini pia usiache kusubscribe.